Mkurugenzi mkuu wa Chemba ya Sekta ya Ujenzi na Miundombinu Tanzania. Kwa leo tumekutana hapa JNICC katika tukio hili ambalo ni East Africa Green Construction and Infrastructure Summit. Ni summit ambayo imeandaliwa na wanachama wetu ambao ni CSW Tanzania. Sisi kama Chemba tumewapa usaidizi tukiwa kama walezi kwao kuhakikisha kwamba tunaweza ku organize wadau wote muhimu kuweza kuwepo hapa. Kwa hivyo siku ya leo tumekuwa na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi akimwakilisha Makamu wa Rais ambaye ndo alikuwa awe mgeni rasmi wa shughuli hii katika tukio hili ambalo limekusudia kuangalia miundombinu ambayo ni ya kijani, miundombinu ambayo haichafui mazingira au haiharibu mazingira ama inapunguza athari katika mazingira. Kwa hivyo hii ilikuwa ni summit ambayo ilikutanisha wadau wa namna hiyo kuweza kujadiliana ni jinsi gani tunaweza kuangalia mambo mbalimbali ikiwemo sera zetu, lakini pia sheria ambazo zimeshatoka kwenye sera zimekuwa ni sheria, lakini pia mienendo yetu, teknolojia na mambo mbalimbali, ni jinsi gani anaweza kutransform hii sekta ya ujenzi ikaweza kuwa na mchango chanya badala ya mchango hasi katika mazingira yetu. Kwa hiyo kwa kifupi ilikuwa ni hivyo, tumekuwa na summit hii siku hii ya leo.
Na labda pengine katika yale yatakayojadiliwa, miongoni mwa wawakilishi, vitu ambavyo mmekuja navyo kupitia sekta ya ujenzi ambavyo kwa namna moja kama pia ndilo lengo la kuhakikisha kwamba sekta ya ujenzi inakuwa na mchango ambao ni positive kwenye mazingira.
Yeah, kwa leo mambo ambayo yatajadiliwa, mojawapo kutakuwa na panel ya discussion ambayo ya kwanza itakuwa ni Triple P, Public and Private Partnerships, ni jinsi gani wadau wa sekta ya umma na binafsi wanaweza kushirikiana kwa pamoja kuweza kumitigate hizi athari ambazo zinakuwa ni zinaweza kuathiri mazingira yetu katika sekta hii ya ujenzi. Lakini pia panel ya pili ya mchana ambayo itafanyika itakuwa ikiangalia ni jinsi gani energy efficiency inaweza kuleta au kuzuia athari hasi katika mazingira yetu, haswa tunapotumia mitambo na vitu vyote katika mnyororo mzima wa thamani wa sekta ya ujenzi, kwa sababu ujenzi unatumia mitambo mbalimbali, unatumia equipments mbalimbali ambazo pia nyingi zao zinatumia nishati kwa maana ya energy. Kwa hiyo hiyo ni panel ya pili ambayo tutadiscuss. Kwa hivyo kwa kifupi tu kwamba leo wadau hawa wataweza kufanya majadiliano hayo ambayo moderator atakuwa akiongoza na wadau katika audience ile wataweza kushiriki, lakini pia tutakuwa na panelist ambao watakuwa wakitoa experience na expertise mbalimbali kupitia hizo panel za discussion. Kwa hivyo tunatarajia baada ya hapa basi kile ambacho kinaafikiwa waandaaji kwa maana CSW wataweza kukidokumenti na kama kuna ufuatiliaji pengine na kuishauri wizara na serikali kwa ujumla, basi watafanya hivyo.